Nyoosha mikono huku tuombe kwa ajili ya neno. Leo ni leo, asemaye kesho ni nani? Ni Mungu. Nyanyua, nyoosha mikono yako huku tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu yako. Baba, asante hata kwa ajili ya watu ambao umewaachilia leo wakaweza kufika katika hema yako takatifu. Baba, asante kwa ajili ya nguvu na kwa ajili ya uweza. Baba, asante maana nawasogeza watu wako msalabani kwako kama ishara ya kwamba neno hili wataenda kulisikia na litaondoa umaskini ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Baba, asante maana neno hili litatuponya, litatuweka huru zaidi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Baba, asante maana tunaenda kuanza nawe na kumaliza nawe, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Tunyanyue mikono tuombee wenzetu ambao wamebanwa na sherehe pia, yaani wale wa shida. Nyanyua mikono tuwaombee, waombee wenzetu, tuwaombee wenzetu. Utashangaa waombee mpaka na wachungaji wao, lakini usimsahau Mwakasege. Mbona hapo mmezubaa? Ombea wenzetu, tuwaombee wenzetu, ndio tuwaombee wenzetu pia. Amen. Asante, mshangilie Bwana kwa makofi yako. Sasa sikiliza, naenda kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 15 kuanzia mstari wa 4. Kuna mambo ambayo tutayafanya mahali hapa ambayo yatakusaidia wewe pamoja na familia na ndugu na jamaa. Sema amen kwa nguvu. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4. Biblia inasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atawabarikia kweli kweli nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utasikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo uyafanye, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena, utayatawala mataifa.